Usisahau kusubscribe.
Ebana, mambo vipi? Karibu tena katika ile channel yako pendwa ambayo inafanya vizuri hapa town. Moja kati ya vitu ambavyo tutakwenda kuangazia siku ya leo basi ni juu ya ile hukumu ya kifo ambayo iliwahi kutolewa kwa kijana mdogo kabisa nchini Marekani. George Stinney ndiye mtoto wa kwanza kuwahi kuhukumiwa kifo na kunyongwa nchini Marekani. Alikuwa akitokea kwenye jamii ya watu weusi ambayo ilikuwa ikibaguliwa sana katika mitaa ya Alcohol huko South California. Alihukumiwa kwa kuwaua watoto wawili wa kike wa kizungu ambao miili yao ilitupwa kwenye dimbwi karibu na eneo ambalo George Stinney alikuwa akiishi. Lakini hakukuwa na ushahidi wa moja kwa moja uliothibitisha kosa hilo, zaidi ya maelezo yaliyoandikwa na polisi aliyemkamata, ambayo pia hayakusainiwa na kijana George. Wakati wa kesi yake, George alikuwa akihojiwa bila wazazi wake wala mwanasheria. Wazazi wake hawakuruhusiwa kabisa kumwona. Kesi ya George iliandamwa na vitendo vya ubaguzi wa rangi, kwani hata mahakamani hakuna mtu mweusi aliyeruhusiwa kuhudhuria zaidi ya polisi watatu ambao waliokota miili ya watoto hao ambao ilisemekana wamebakwa na kuuawa na kijana George. Waendesha mashtaka walisema watoto hao walipigwa na kufanyiwa vitendo vya ubakaji, lakini ripoti ya daktari haikuonyesha hivyo, zaidi ya kueleza walipigwa na kitu chenye ncha kali na hakukuwa na dalili zozote za kubakwa. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ambayo ilitolewa na daktari ambaye alipewa dhamana ya kuwachunguza watoto hao ambao ilisemekana wamebakwa na vile vile kuuawa. Baada ya George kukamatwa, baba yake alifukuzwa kazi katika kampuni ya wazungu aliyokuwa akifanya kazi na kuhama katika nyumba ambayo alikuwa akiishi. George alinyongwa kwa kutumia kiti cha umeme mwaka 1944. RIP George.